Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii habari ambayo kwa sasa ipo na inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Haji Manara kuweza kurudiana na Rushaynah, na Haji Manara alithibitisha hilo, Rushaynah pia alithibitisha hilo kwamba bwana hawa watu wamerudiana na sasa tujiandae kwa lolote kwa chochote, ndoa muda wowote. Haji Manara kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuandika kwamba aliweza kupost by the way picha akiwa na Rushaynah kipindi kile anafunga ndoa na picha akiwa kwenye ndege, alafu na kusema kwamba Ru, are you ready? Kwa hiyo emoji ya makopa hapa, alafu akamtagi Rushaynah. Na Rushaynah akaja akamjibu Haji Manara kwa kumwambia kwamba wewe tu na roho yako sweetheart, wewe tu na roho yako sweetheart, kwamba bwana eti Juma Lokole, huyu Haji Manara ni yeye tu na roho yake sweetheart wake Rushaynah, kwamba muda wowote Haji Manara akimtaka Rushaynah basi Rushaynah yupo huru tu muda wowote kurudiana naye na kufunga naye ndoa kabisa. Na hapa wengine maoni yao kama huyu hapa anasema wabongo hamuwatoi kwenye reli, issue ya leo ni ya Humphrey Polepole kujiuzuru ndio tunaipa airtime. Juma Lokole akaja akasema hebu naombeni njia, kikao kinaenda kuanza. Nuhu Mziwanda akaja akasema kwamba real love haiendagi. Huyu akaja akasema ndizi imerushwa kwenye mchemsho wa kongoro. Hamisi Kigwangalla akaja akasema ila Haji. Huyu akaja akasema kwamba tupo na wewe mpaka uwe mweusi. Huyu akaja akasema Manara ni kama sinema zetu, hakika ni za kwetu. Huyu akaja akasema kwamba haipunguzi maumivu, inarudisha hadhi ya kiume. Huyu akaja akasema buibui buibui karudi kwenye wavu wake. Huyu akaja akasema ndio maana siingiliage mahusiano ya watu, kwa sababu kwamba kiki hizi watutoe kwenye ajenda ya Polepole na no reform no election. Watanzania sio mazuazua tena wa kiki za kipuzi. Sasa hivi tunadili na mambo ya msingi tu. So hapa kuna watu ambao wanahisi kwamba hawa watu pia ni wanatumika tu kufanya kiki ili kuwatoa Tanzania kwenye no reform no election.